Dunia iliaminishwa ule mwaka 1945 ambao Hitler ndo alifariki kwamba amejiua mwenyewe, na kuna stori nyingi sana alisema kwamba amejiua kwa kujiweka kwenye asidi,
Mm. Eh, ili apotee.
amepotee, amejipiga chuma alafu mwili wake ukateketezwa kwenye asidi. Na ambao wanaamini katika nadharia hiyo wanasema walifanya hivyo ili mwili wake usipatikane na maadui, kulinda.
Ha.
Ni kama Marekani tu. Marekani wana sheria, mwanajeshi wao akifa vitani lazima mwili wake urudi nyumbani.
Mm.
Yaani lazima utafute mwili wake urudi nyumbani ili mwili wake usipatikane na adui.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni sheria tu za kawaida katika masuala ya kijeshi.
Mhm.
Sasa ukweli ni kwamba Hitler aliuawa kwa kujiua mwenyewe ama alifeki kifo.
Mm.
Kuna watu duniani wanasifika kwa kufeki kifo.
Mhm.
Yaani kufeki kifo ni kwamba mimi sizungu, ninaweza nikatengeneza kifo changu bandia kwa madhumuni fulani ili watu wanaonitafuta wajue nimekufa, maadui zangu waache kunifuatilia.
Mm. Mhm.
Mfano watu ambao wameshawahi kufeki kifo hapa duniani kwa mafanikio makubwa sana ni Nicole Machiavelli.
Mm.
Na ndio maana Tupac alikuwa anajiita Machiavelli. Kwa wale wapenzi wa muziki wa hip hop wanamjua Tupac.
Mm.
Tupac AKA yake ilikuwa Machiavelli.
Mhm.
Sasa huyo Nicola Machiavelli ukisoma historia yake anasifika sana kwa kukwepa, kwa kufeki kifo.
Mm.
Alidanganya na dunia nzima wakaamini amekufa, kumbe hajafa. Na ndio maana kuna baadhi ya watu pia wanasema Tupac hajafa, anaishi mpaka leo, kwa sababu wanasema huyu Tupac role model wake alikuwa Nicola Machiavelli, kwa sababu Tupac AKA yake ilikuwa ni Machiavelli.
Mm.
Tupac Machiavelli, sio? Sasa Machiavelli alifeki kifo. Kwa watu wanaoamini kwamba Tupac alifeki kifo, wanasema Tupac naye alifeki kifo kwa sababu role model wake ni Machiavelli, na kila mtu anafanya kitu kulingana na role model wake.
Mm.
Kwa hiyo Hitler pia naye nipo hapa kukudhihirishia alifeki kifo.
Yeah. Alifeki.
Hitler hakufa mwaka 1945 kama ambavyo dunia imeaminishwa. Na ndio maana inaitwa FBI, tuko hapa kuchunguzia na kukuambia kila kitu.
Ah, kweli dikteta.
Hakufa mwaka 1945 huyo bwana Adolf Hitler kama ambavyo dunia imeaminishwa, bali naye alifeki kifo, yeye pamoja na mke wake wote walifeki kifo.
Mm. Wote walifeki kwamba wamekufa maskini.
Na ndio maana tunawaamini katika hiyo nadharia, tunakuambia kwamba we mwili wa Hitler ulishawahi kuuona wapi?
Mm.
Hata mfupa, ushahidi wowote kwamba alijitumbukiza kwenye acid.
Wapi?
Kwa hiyo tunaamini yeye na mke wake Eva Braun April 30 ya mwaka 1945 walifeki kifo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ilikuwaje wakafeki kifo?
Mhm.
Hitler pamoja na mkewe Eva Braun walikimbilia na kwenda kuishi maisha ya siri katika nchi ya Argentina, na walikimbia hivyo kupitia submarine.
Mm.
Submarine ni zile kama Kiswahili ni nyambizi, chini ya maji, hazielei, zenyewe zinapita chini ya maji.
Nyambizi zile za chini ambazo wenyewe hazi chini kwa chini.
Kwa hiyo walifeki kifo na wakatumia nyambizi kupita chini ya maji kutoka Ujerumani mpaka Argentina, ambapo waliishi maisha ya kawaida kabisa, na Hitler alifanikiwa kuongeza watoto wengine wawili.
Mm. Ha.
Rais wa zamani wa Argentina alishawahi kusema hili kwamba Hitler hakufa kwa kujiua mwenyewe, walikaa naye Argentina.
Mm.
Alishawahi kuthibitisha. Na ambao tunaamini katika hii, tunaunganisha dots. Wakati Hitler anakimbia kutoka Ujerumani kwenda Argentina, rais wa Argentina alikuwa ni Edmiro Julian Farrell.
Mm.
Edmiro Julian Farrell, style yake ya kuongoza Argentina ilikuwa ni style kama ya Adolf Hitler.
Mm.
Wote walikuwa ni madikteta, wanaongoza Argentina kwa mkono wa chuma. Kwa hiyo alikuwa anakimbilia sehemu ambapo usalama wake utakuwa mkubwa.
Mm. Mm.
Yaani hawa marais wanapopinduliwa au viongozi wakubwa huwa wanakimbilia sehemu ambapo wanahisi nitaungwa mkono.
Watakuwa salama eh.
Kwa mfano sisi Tanzania tulipoingia vitani na Uganda, tukamtoa Idi Amin pale tukampiga, alikimbilia Saudi Arabia kwa sababu ndo nchi ambazo zilikuwa zinamuunga mkono Saudi Arabia, wakina Libya.
Mm. Mm.
Rais aliyekuwa rais wa Syria Bashar al-Assad alipopinduliwa alikimbilia Urusi, na nadhani mpaka leo anakaa Urusi.
Mm.
Kwa sababu gani? Urusi ndio ambao walikuwa wanamuunga mkono. Kwa hiyo hata Hitler alivyoona mambo yamekuwa mazito akaona kwa nini nife kizembe namna hii?
Ya nini mimi?
Kwa hiyo akaamua kukimbilia kwa mwanae Edmiliro Julian Farrell kwamba bana, nisaidie mambo yaende vizuri.
Ya nini?
Kwa hiyo leo kwenye FBI tumekupa ukweli kuhusiana na kifo cha Adolf Hitler, kwamba hakufa kwenye asidi wala kujipiga risasi kama watu wanavyosema, bali alikimbilia Argentina kupitia submarine kwa mshikaji wake wa karibu Admiral Julian Farrell, na huko aliishi maisha mazuri tu na akafa kwa ugonjwa tu wa kawaida, lakini sio kwamba Hitler alijiua.
Mm. Hatari. Mm. Mm.
Na kuthibitisha hilo, hadi leo dunia haina ushahidi wa mfupa wa Hitler, vinasaba vyote vya Hitler vinavyoonyesha kwamba yeye Hitler alifariki kwa kujiua mwenyewe.
Alifariki.
Kwa hiyo kupitia FBI ya leo, swala la kifo cha Hitler tumemaliza kwamba huyu mtu wa kujiua alikimbilia Argentina na akafa baada ya mwaka 1945.
Tumemaliza.
Ila sasa
Kesho si utanielezea kuhusiana na Mtanzania yeye.
huyo Mtanzania ambaye Hitler alimuua yeye, ukisoma Wikipedia, kwa sababu kuna watu sasa hivi wana Google hapo tunavyoongea, itakuandikia April 30, 1945.
Alafu tuje eh. Ehe. Mhm.
Lakini FBI inakwambia alikufa kifo cha kawaida, sio April 30, 1945.
Mhm. Mm.
Pale tu alifeki kifo kama alivyofeki watu wengine wakina Makaveli na kadhalika. Kesho Mohamed Bayume dhidi ya Adolf Hitler.
Sawa.
Jamaa Hitler alimuua kwa sababu ya mapenzi. Sasa alimpenda mwanamke wa Hitler. Sisi kwetu Uswahili tunasema au jamaa alipenda demu wa Hitler.
Ha.
Sasa Hitler anamuuaje jamaa kwa sababu ya mapenzi?
Ah.
Yaani Hitler anamuuaje Mtanzania mwenzetu kwa sababu ya mapenzi? Na huyu Mtanzania ilikuwaje akatoka hapa Tanzania mpaka Ujerumani miaka hiyo mpaka Hitler akamuua kwa sababu za mapenzi?
Natamani kujua hilo.
Eh? Yaani ilikuwaje mpaka akatoka hapa Tanzania kufika Ujerumani?
Morning Bantu.